Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay. E bwana, miongoni mwa wasanii hapa Tanzania ambao wamekuwa wasiri katika maisha yao ya uhalisia ukiachana na maisha ya muziki, huwezi kuacha kulizungumzia jina la Harmonize. E bwana, msanii Harmonize pamoja na mbwembwe zote alizonazo mitandaoni na maisha anayoyaishi mitandaoni ni tofauti kabisa na maisha ya uhalisia anayoyaishi akiwa nyumbani. Miongoni mwa story ambayo leo hii nimeamua nikusogezee ni kuhusiana na kitendo ambacho watu wengi kimeweza kuacha midomo wazi na kubaki hawaamini hichi kinachoendelea baada ya post aliyoiposti msanii Harmonize. By the way, nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification. Wengi wetu bwana tumemfahamu mtoto wa Harmonize, mtoto wa Harmonize akiwa amekwisha kuwa kabisa mkubwa, lakini pia tumemfahamu mtoto wa Harmonize ndani ya penzi la Kajala pamoja na Harmonize, na issue hii ilikuwa imeenda siri, mwisho wa siku ikaja kwenda viral na kila mtu akatambua, na mtoto huyo tunamfahamu kwa jina la Zuu. Lakini mpaka sasa baada ya penzi la Harmonize na Kajala kuwa limevunjika, mtoto huyo hatumuoni tena. Na sasa leo hii nimeamua nikusogezee story ambayo imemake headline, lakini kila kona ya mtaa ni story hii inayozungumziwa, na hii ni baada ya msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kushare picha ikimuonesha mwanadada Wema Sepetu akiwa na ujauzito, lakini picha hiyo bwana imeambatanishwa na caption ya kuthibitisha kwamba ujauzito huo ni wa Harmonize. Harmonize ameweza kukiri kwamba ujauzito alionao mwanadada Wema Sepetu ni halali yake kabisa, kwamba ujauzito huo ni mali ya Harmonize. Ni yapi maoni yako kuhusiana na issue hii ya Harmonize kumposti Wema Sepetu akiwa mjamzito na kuthibitisha kwamba mimba hiyo ni ya kwake? Luka upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, lakini pia nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante, I'm out. Ciao.